Pelekeni kwa mkuu wa meza. Bwana, tupeleke maji wakati nataka zabibu. Mariamu anamwambiaje? Atakachosema ndio hicho hicho. Anajua kuliko ninyi. Inafika mezani imeshakuwa divai. Alipoonja akasema, watu tengeneza divai njema mwanzoni na mwishoni huleta iliyo hafifu na dhaifu, lakini wewe umeleta njema hata mwisho. Ni sawa? Kwa hiyo Yesu alishajua cha kufanya. Mifano mingine ya kuonesha kwamba Yesu alikuwa na operate kwenye roho ya hekima. Walipotaka shekeli kwa ajili ya kulipa kodi, si unakumbuka? Unaweza ukanitafutia hilo andiko lilipo kwa wewe unaitumia simu za kusearch. Biblia ya kusearch. Walipotaka shekeli kwa ajili ya kulipa kodi, Biblia inasema wale wanaotoza kodi ya kichwa wakaja wakiwa wanataka kodi yao. Bwana Petro akamwambia, Bwana, wanataka kodi, hawajali ya kwamba wewe ni mhubiri, kodi ni kodi, lazima itolewe. Maandiko yanasema Yesu, yani Yesu wala Yesu hakuchanganyika sana, leo tumekwisha, tukope wapi? Au tuombe kwa nani? Au tuchangishe hapo washirika watupatie. Yesu alikuwa anajua cha kufanya kabla jambo halijaja. Unajua tuseme, wewe si unajua kuvua, ndoano zako unajua zilipo, chukua moja, nenda, samaki wa kwanza utakayemvua, fungua mdomo wake, utakuta shekeli, njoo ulipe kodi yako na yangu, inatosha. Ngapi? Ipi? Mathayo 27. Mathayo 17:27. Sawa. Mfano mwingine, walipotaka mahali pa kulia Pasaka na wanafunzi wake, si unajua kwamba ilikuwa ni orofani? Walilia kwenye orofa ya mshua mmoja. Enzi hizo kumbe zilikuwa orofa kabla hata Biblia haijazaliwa. Unajua walipotaka sehemu ya kulia Pasaka, unajua Yesu alisemaje? Nenda njia hii, mtakutana na mwanamke anatoka kuchota maji kisimani, mfuate nyuma. Akiingia hiyo nyumba ingieni naye. Yaani Azifu alikuwa, yani yeye yuko hapa, amewaambia tuende njia ile, kuna mwanamke anachota maji, ana mtungi. Wakimuona wamfuate. Akiingia hiyo nyumba waingie naye. Akishatua, hey, nyie mna shida gani? Bwana amesema utuoneshe mahali tutengeneze Pasaka. Swali la msingi ni hili, kwani wanawake wanaochota maji ni mmoja? Je, kama wangekosea ikawa ni mtu mwingine, mwanamke mwingine anayekwenda kwenye nyumba ya kawaida isiyo na ghorofa au ya chumba na sebule peke yake? Lakini Yesu alikuwa anajua, yani kabla hitaji halijaja tayari hekima ya Mungu ya kutatua hilo jambo ilikuwa tayari ipo. Na ndio kitu ambacho unaondoka nacho kwenye ibada, kwenye kambi hii. Narudia tena, ndio kitu unachoondoka nacho kwenye kambi hii.
Amen.
Kabla hitaji halijaja utakuwa na hekima ya kulitatua.
Amen.
Kabla jambo halijatokea utakuwa unajua cha kufanya.
Amen.
Haya, mfano mwingine, walipotaka punda wa kwenda naye Yerusalemu, Yesu ampande aende Yerusalemu. Yesu alikuwa tayari anajua cha kufanya. Aliwaambia, nendeni kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda na mwanapunda, mfungueni mlete. Lakini watakapowaambia, nyie wezi mnachukua punda wetu, semeni Bwana na acha naye. Msiseme hata Bwana Yesu, semeni Bwana. Sasa wakiuliza Bwana yupi? Hatujui. Semeni Bwana na haja naye. Kabla uhitaji haujaja, ameshajua wapi resource ipo. Nisikilize watu wa Mungu wazuri, duniani hapa hakuna uchache wa pesa. Shida ni kwamba hujui pesa unayoitaka iko kwa nani, au iko kwenye biashara gani, au ipo kwenye bidhaa gani. Basi hakuna shida ya hela. I tell you people of God. Swala ni kwamba hela yako kwa ajili ya mradi huo haujui iko kwenye mfuko wa nani. Yesu aliishi hapa Kibosi. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua kabisa punda wa nani ambao unapaswa kuwapanda. Ni wa mtu mwingine anafugaga miaka yote. Tena maandiko yanasema ni punda ambaye hajawahi kupandwa na mtu. Yaani maana yake aliyekuwa anamfuga mwenyewe anasema kuna siku nitamzindua. Cha ajabu Yesu akamzindua. Yaani wewe unamfugiaga mtu mwingine yani. Haya, wewe umejenga orofa yako miaka yote unafikiri ni orofa tu.
Alafu kumbe unajenga kwa sababu kuna siku Yesu atakuja kulia Pasaka na wanafunzi wake. Utagundua Yesu hakuwa na punda, lakini alipanda punda. Yesu hakuwa na mahali pa kulia Pasaka na wanafunzi wake, kwa sababu alituambia hana hata mahali pa kuweka kichwa. Lakini cha ajabu alikaa sehemu akala Pasaka na wanafunzi wake comfortable, kwa sababu tu alijua wapi resources zipo. Natamka roho ya hekima juu yako itakayokufungua macho kuona resources ziko wapi.
Amen.
Kwa sababu hakuna scarcity, hakuna uhaba wala uchache wa malighafi za mafanikio. Shida ni ujui ziko wapi. Hakuna shida ya chochote unachotaka, kila unachokitaka tayari kipo kwenye mikono ya watu. Sema issue ni nani ndo kazi. Unaweza kukuta hata watu tayari umewasave kwenye namba ya simu ambao wana ada yako, ila hujui ni nani. Hela exact unayoitaka. Kuna mtu anasema pia Mungu amenisemesha nimpatie mtu mmoja mwenye uhitaji 600,000. Alafu sasa bahati mbaya umjui, anayetaka kutoa hela ajui nani ampe, alafu anayetaka kupewa ajui ni nani ana hela yake. Hapa sasa ndo wanasema kimeumana. Sasa tena bahati nzuri kwa huyu mtoaji wala hana shida. Kwa hiyo yeyote atakayelia shida hata kama hakuwa yeye anampa. Kwa hela yako anapewa mtu mwingine. Ndio maana kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38, Luka 6:38. Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kutikiswa tikiswa, kusukwasukwa. Ndicho watu, sema ndicho watu watakachowapimia wapi? Vifuani mwenu. Ndicho watu watakachowapimia vifuani mwenu. Sio ndicho malaika, sio ndicho Bwana atakachowapimia. Wanaopaswa kutupimia vitu ni watu. Kwa hiyo maana yake kila kitu ambacho unasema siku moja nitakuja kufanya project ya milioni 100, hiyo milioni 100 iko kwenye mifuko ya watu. Issue ni nani? Kuta mtu hata amesave kwenye account bilioni 3 zipo tu. Anasema natafuta mtu mmoja ambaye ana mind ina charge, nimpe milioni 100 ya mtaji. Alafu sasa wewe sasa kazi iko hapa kukutana na huyo mtu. Hapo ndo palipo na shida. Kwa hiyo shida haikuwa hela, shida ni kujua ni nani na mnaanzia wapi mpaka muwe na mahusiano yeye akupe. Kama si mwingiliano wa ratiba, ningekuja na kamera kubwa zinaitwa camcorder ambazo zinachukua live. Naona nishanunua laptop nzuri kabisa, zinaitwa Core i7. Na kamera yake ambayo inachukua live clear, yale makamera makubwa ya live na nyaya zake na kila kitu. Hiyo hela sikuwa nayo, ila nilikuwa na idea ya kuwa naruka live quality, sio ya simu. Nilianza na za simu hizi na nini, lakini kuna wakati mtandao ukicheza unakuta mawimbi mawimbi hivi, mchele mchele. Kana nikasirisha, nikasema nataka kuwa na nikienda live ni kama tunaongea yani. Sasa inahitajika vifaa. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa na search kitu mwaka 2013. Akasearch kitu sijui imani nini na nini, yakaja machaguo kadhaa. Machaguo mengi ni masomo yangu ya imani kwenye www.yesunibwana.co.tz, kwenye website yangu Yesu ni Bwana. Kwa akakliki akasoma. Aliposoma masomo yakamvutia, akasoma. Mwisho akapata namba ya simu WhatsApp, akaja WhatsApp. Miaka yote anafuatilia, miaka yote anafuatilia. Sasa alikuwa mfanyakazi, ni engineer, yuko Rukwa. Ni mfanyakazi wa serikali, mwajiriwa, engineer mwajiriwa, kwa anapata kama milioni 2 za serikali kama engineer, milioni 3 sijui. Sasa kutokana na masomo yangu akili ikakua, na aliniambia andiko ambalo libadilisha maisha yake, Danieli 11:32, bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Kwa hiyo kuna namna nilikuwa nimeelezea na Akawa anakutana nalo sana. Akasema hivi kweli. Kwa hiyo nilikuwa nimezungumza mambo mengi ya uchumi. Kwa hiyo kulikuwa na grupu ya uchumi, akajoin, akajifunza namna ya kutanua vyanzo na kuongeza vyanzo vya mapato. Akili ikaamka. Akapata wazo la kufungua kampuni. Akaanzisha kampuni yake. Akaanza kuomba tenda serikalini kwa sababu kwanza yuko serikalini na ni engineer, kwa hiyo ni rahisi kuomba. Kwa akaziomba akaanza. Sasa hivi anafanya kazi za faida milioni 40, faida milioni 60. Kwa nilipomwambia akasema mwaka huu nataka kufanya kitu gani? Nikamwambia nataka kununua vifaa vya live kabla ya mwezi wa 4. Sasa kama shilingi ngapi? Milioni kama 6 tu. Akasema hiyo sijali, na hiyo natoa yote mimi. Ya. Na ameshaitoa, nimeshanunua baadhi ya vifaa. Ningeweza kuja navyo sema watu ambao nilikuwa nimekubaliana nao vifaa vya kununua vifaa kwao walikuwa na dharura mpaka wiki hii. Kwa hiyo nisingeweza kuchukua baadhi, halafu nyingine tanunua wapi bei tofauti na malengo yangu. Kwa hiyo ningekuja kabisa hapo tungekuwa tunaruka live YouTube, Facebook clear. Lakini ambacho nitaka uone ni hiyo Luka 6:38. Hakuna mtu atakupa kitu bila wewe kuanza kumpa. Hujasikia? Au unabweka? Luka 6:38, wapeni watu vitu halafu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa, ndicho watu. Kwa hakuna mwanadamu duniani atakuamini na kitu chake wakati wewe hujampa chochote. Hujagusa maisha yake yeye akupe chake. Hakuna. Kuna mtu anaweza akachangia harusi ya mtu, nitatoa 50,000 na nyingine akatoa milioni. Wote ni watu na zote ni ndoa. Unajua kwa nini? Huyu wa milioni kuna namna ambavyo amemgusa kuliko huyu wa 50,000. Huyu 50,000 inawezekana ni mfanyakazi mwenzetu au mtoto wa jirani. Alafu huyu wa pili labda alinisaidia kupata kazi wakati fulani au alinisaidia kwenye jambo fulani, kwa hiyo ninamrudishia fadhila. Kwa kama hujagusa maisha ya mtu, usitarajie huyo mtu akupe kitu. Unataka hela, unahitaji maombi, unahitaji kuongeza kiwango chako cha kugusa maisha ya watu. Basi. Unataka hela, ongeza kiwango chako cha kugusa maisha ya watu. Ukigusa maisha ya watu, watu watakupa hela zao. Sio tunaruka kwenye TV na kwenye redio. Sifanyi kwa sababu tunataka kuuza sura. Nafanya kwa sababu na neno la Bwana, nataka watu waokolewe. Sawa, ni wazo zuri, lakini hela zinatoka wapi? Cha kufanya nalazimika kugusa maisha ya watu. Wakati nataka kuja kwanza phase ya pili ya saa ya Injili, tena safari TV yenyewe ni mahela mengi. Sasa Mungu amenipa challenge ya kuamini, kwa sababu kila kitu cha Mungu kinakuwa. Kipanda mbegu haishi kuwa mbegu miaka yote, haiwi mche mdogo siku zote, inakuwa. Mungu akanichallenge akasema, kama kweli hii ni kazi yangu, inabidi mwaka huu iongezeke kubwa kuliko mwaka jana. Kama mwaka jana ilikuwa ni TV tu, ongeza na redio. Redio na gharama kuliko hata TV. EFM wanatamba na redio yao, hawawezi kukubali. Piga hesabu, nikauliza, wakanipa hesabu. Sasa cha kufanya ili niweze kupata hizo hela, watu nilionao TV yenyewe inawashinda kulipia. Kuna wakati hela haitoshi, inabidi nichukue zaka zangu niongezee nilipe vipindi vya TV. Sasa cha kufanya, Mungu akanikumbusha andiko, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Nikaanzisha maombi ya usiku ya saa 6 hadi saa 8. Nikamwambia ita rafiki zako wote, leta leta tu wanaotaka kujoin. Unajua nilikuwa najua tu wakija kunisikiliza wiki hela zao wananipa. Uweze ukanisikiliza wiki nzima usiwe mshirika wangu, labda utofautishe na umbali tu, sinajifahamu. Kwa hiyo nilichokifanya nikatengeneza mkakati. Unafikiri nilikuwekea tu kwa sababu nataka kukua kiroho? Nilikuwa nataka hela ya TV. Kwa nitaitoa wapi? Lazima nitengeneze kitu kitakachokufanya uone nakujali, ninakupenda, nashughulika na mambo yako, ndio unipe hela yako. Nikatengeneza group pale, watu karibu 200 si 300 wale. Kajua tu hapa hawa watu ukija kuwafundisha vizuri neno, ukawaombea wakaanza kuona matokeo, Mabadiliko yanatokea. Hizo hela wanazo huwa zinaishia tu kwenye mikopo na madeni na kununua mikoba. Wakielewa wanatoa hela hawa, na ndio kinachotokea. Kwa shida sio hela, shida ni uhaba wa watu. Mithali 14:28. Mithali 14:28. Mithali 14:28. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uhaba wa watu ni uangamivu wa mji. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na watu potential wa kutosha, that is how easy your life becomes. Ila kama huna watu wa maana, watu wote ni mnalia tu wote, mnalia tu wote. Huyu anaimba chorus ya machozi, huyu anaimba chorus ya kilio, huyu anamalizia na ubeti wa kugugumia. Inaitwa machozi bendi. Hakuna mwenye nafuu, au wewe ndio mwenye unafuu kati ya marafiki zako. Yaani wewe ndio una unafuu. Unajiuliza wewe mwenyewe, unajijua kabisa una matatizo, halafu inaonekana wewe ndio unaipaswa kuwatia moyo waliobakia. Hapo maisha hayapo kwa kweli. Sababu kanuni nasema enenda na wenye hekima nao watapona, bali rafiki wa wapumbavu, rafiki wa wanyonge atanyongwa nao. Tutoke hapo twende hapa. Kuna maana nimeweka hivi, kutojua cha kufanya ndio kuna kufanya watu waishi wapi? Gizani. Kutojua cha kufanya ndio kuna kufanya watu waishi gizani. Ndio ile Zaburi ya 82:5 nimesema. Kutojua cha kufanya ndiko kuna kufanya watu waishi gizani. Yaani maana yake kwa lugha nyepesi, kutojua cha kufanya ndio kuna kufanya watu wawe maskini. Unafikiri maskini wote ni wavivu? Au maskini wote wanalala sana? Sio wote. Kweli kuna wanaolala sana. Kweli kuna wavivu wasiotaka kazi, lakini wako asilimia kubwa ambao wanafanya kazi sana. Kazi tembo, matokeo sisimizi. Unajua kwa nini? Kazi yao wapumbavu wachosha, kwa sababu hawajui njia yao. Umenielewa vizuri? Haya, namba 5, maana ya tano ya hekima ndio definition ya mwisho kwenye eneo la kudefine hekima. Maana sikutaka uwe na ile hekima ni maarifa, hekima si ufahamu. Hakuna. Hekima ni roho. Hekima ni roho, kama ulevi, kama uzinzi, kama wizi, kama udokozi, kama ugomvi. Yaani ni roho. Hekima ni roho maalum ya Mungu. Hiyo ni maana ya tano. Hekima ni roho maalum ya Mungu inayovuta watu wa muhimu na wa maana kwenye maisha ya mtu. Hekima ni roho maalum ya Mungu inayovuta watu wa muhimu na wa maana kwenye maisha ya mtu. Hekima ni roho maalum ya Mungu inayovuta, sio sigara, watu wa muhimu na wa maana kwenye maisha ya mtu, na kuvuta vitu vizuri maishani mwa mtu, na kuvuta vitu vizuri maishani mwa mtu, na kuvuta vitu vizuri maishani mwa mtu. Narudia, hekima ni roho maalum ya Mungu inayovuta watu wa muhimu na wa maana kwenye maisha ya mtu na kuvuta vitu vizuri maishani mwa mtu. Narudia, hekima ni roho maalum ya Mungu inayovuta watu wa muhimu na wa maana kwenye maisha ya mtu na kuvuta vitu vizuri maishani mwa mtu. Tayari? Hasa pale hekima inapofanya kazi na kuzaa matokeo yasiyopingika. Hasa pale hekima inapofanya kazi na kuzaa matokeo yasiyopingika. Hasa pale hekima inapofanya kazi na kuzaa matokeo yasiyopingika. Hasa pale hekima inapofanya kazi na kuzaa matokeo yasiyopingika. Hasa pale hekima inapofanya kazi na kuzaa matokeo yasiyopingika. Wafalme wa Kwanza sura ya 10, tusome mambo ya kipekee. Wafalme wa Kwanza 10.
Wafalme wa Kwanza 10. Naanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Na Malkia wa Sheba, Malkia sio mtu wa chini, ni mfalme wa kike. Sawa? Malkia ni nani? Mfalme wa kike, kiongozi wa nchi mwenye jinsia ya kike. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari ya Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja, alivutwa, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya mafumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wake wengi sana, yani delegation hiyo, msafara, na ngamia wachukuao. Subiri kidogo, ngamia wachukuao nini? Hiyo ni product ya gharama. Na nini? Dhahabu nyingi sana. Ehe.
Na vito vya thamani.
Tulia kidogo. Ukiwa na hekima, watu hawaji kusalimia na maneno. Mimi mtu akija kunisalimia hata sasa hivi, mimi siwezi kumuomba mtu hela au nikamwombea nikasema toa. Mtu anakuja anasema, baba samani, nilikuwa na kasadaka kidogo. Kasadaka kidogo, kwani mimi nimekuambia ninataka sadaka? Yeye mwenyewe anaona aibu, anaona fedhea kuondoka bila kutoa sadaka. Yaani maana yake mimi nimeshakuwa madhabahu inayoishi. Niwe nimeomba siku hiyo, sijaomba. Nimesoma neno, sijasoma. Nimefunga, sijafunga. Kwa hiyo mtu anajua kabisa siruhusiwi kwenda kumuona DCK bila kitu mkononi. Kwa nini? Kwa sababu ya hekima ya Mungu. Swali la muhimu kwako, mara ya mwisho mtu kufanya hivyo kwako ni lini? Sio matusi, nauliza tu jamani. Jiambie ukweli ukasirike. Ukumbuke. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi. Huyo ni malkia, akaja na watu wengi sana. Halafu akaja na manukato. Maana yake tunaweza tukazungumza ni kama zile ambazo Yuda alifanyaje? Alilalamika kwamba zingeuzwa akapewa maskini. Ni sawa? Na dhahabu nyingi sana. Wameshindwa hadi kuandika idadi. Gramu ngapi au kilo ngapi? Na vito vya thamani. Alipomfikiria Suleimani akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo. Naye Suleimani akamfunulia maswali yake yote. Kwa sababu hekima inakupa kujua. Wala kuwa na neno alilofichwa mfalme asimwambie. Yaani maana kila akitokea yeye ngoi tayari Suleiman ashajua anaishia wapi. Naye Malkia wa Sheba alipoona, sema alipoona hekima yote. Kwa hekima inaonekana, hekima sio kitu kusema ana hekima ingawa tu, hekima inaonekana. Alipoona nini? Hekima. Alipoona hekima, hekima inaonekana. Kama Yesu alivyoona imani, alipoiona imani yao, hekima pia inaonekana. Alipoona hekima yote ya Suleiman. Subiri kidogo, na nini? Soma tena kipengele cha mwisho hicho kwenye mstari wa 4. Na nyumba aliyokuwa ameijenga. Tulia kidogo. Proof ya hekima ni kujenga. Sio kujenga nyumba, kujenga chochote, kuasisi chochote, kuanzisha chochote, au kuanzisha biashara, kazi, huduma. Mtu yote aliyeanzisha chochote ni ushahidi ya kwamba hekima imetumika, kwa sababu kila mwanamke mwenye hekima hujenga. Nyumba hujengwa kwa hekima. Si nilisema jana? Kwa hiyo mama alipoiona hekima yote kwa njia gani? Kwa kuangalia nyumba aliyoijenga. Kama mtu hana kitu alichokijenga, you have not built anything in life, you are not a wise man. Au wise man kwa kukemea pepo. Mtu anaona wise man wale wa TB Joshua, anasema na mimi am wise man Peter. Kwa sababu naye kuna ameanza kukemea pepo watano, wanapiga kelele, who are you? Come out! Wise man Peter. You are not a wise man, by the way. You are a demon caster. A demon chaser. Wale watu wa TB Joshua wanawaita wise men kwa sababu wana capacity ya kuanzisha vitu tena vya aina yake. John Chi alikuwa anaitwa wise man. Wise man John Chi ameanzisha huduma yake inaitwa AGCOM, Ark of God's Covenant Ministry, ambaye amejenga jengo kama la TB Joshua ndani ya miaka 3 tu ya huduma.
Alianzia sebreni na watu wachache, sijui sita, sijui watatu. Ndani ya mwezi watu ni wengi, wamejaa uwanja. Ndani ya miaka 3 wamejenga jengo kubwa kama la baba yake TB Joshua, kudhibitisha kwamba yes, he was a wise man. He was a wise man. Amejenga jengo na amejenga huduma ambayo ni copy and paste ya TB Joshua. Daniel, Wiseman Daniel ameanza huduma yake inaitwaje?
Jerusalem.
Elohim. Elohim.
Ah, okay, Christopher ndo wa Jerusalem.
Of course inaitwa Wiseman Daniel Ministries, sawa. Lakini anafanya vitu vinavyoshikika ambavyo vina prove kabisa amekaa chini ya malezi, amekaa chini ya mwenye hekima, ameingiziwa hekima ya kufanya anavyofanya baba yake. Sio, umeelewa sasa? Angalia Christopher.
Oji.
Hivyo hivyo. Christopher Origi. Wiseman Christopher. Ana huduma yake ambayo ina shine tu inakwenda. Proof. Kwa hekima inapimwa kwa kazi, inapimwa kwa vitu ulivyofanya. Silisema jana kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 10 na ngapi? Ilikuwa ni 13. 3:13. Nasema ni yupi kati yenu aliye na hekima na adhihirishe hekima yake kwa nini? Kwa kazi zake. Kwa hekima sio maneno mazuri, hekima ni what have you done? What do you have to show us to prove that you are really a wise man, you are really a wise woman? Kama una kitu, una hata biashara uliyoanzisha, hakuna kitu ulichoanzisha, hakuna kitu unachokifanya kinachoweza kuonyesha kwamba kuna mtu amecreate kitu. You are not a wise person. You are just a propagandist. Mtaalamu wa propaganda kama Haji Manara. Sasa maandiko yanasema alipoiona hekima ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga, alafu tuendelee na chakula cha mezani pake, yaani hadi aina ya chakula anavyokula menu pale, aligundua hii ni hekima hadi kwenye kula. Na ndio maana nikwambia uko unakula vizuri.
Watu wale.
Kuna aina ya ulaji wa watu kabisa, unajua kabisa huyu hana hata hekima, lazima atakuwa maskini mpaka Yesu ajapo. Ugali kabichi, unajua kabisa hii takataka itakuja kufa maskini kabisa hii. Haina hata dagaa, hata njegere za kupima za shilingi buku halina. Mnakula kula ovyo, hii ni maskini mpaka Yesu ajapo. Yaani kuna watu unaweza kuona maisha yake na mfumo wake, unajua kabisa huyu hawezi kutoka kwenye umaskini, hata ungemuombea ukamkanyaga na kichwa haendi popote, maskini mpaka Bwana ajapo. Hawa ndio wanaitwa maskini, hawatakoma juu ya uso wa nchi. Nitakuwa natembea nyumbani kwenu kuona mnakulaje bila kuambia. Kwa sababu nikisema utajifanya unajua kupika vizuri na utaandaa chakula kinachopaswa kuliwa na mwanadamu, kwa sababu binadamu nakuja kwako. Kumbe siku zote unakulaga chakula cha nguruwe. Kula ovyo ovyo tu, kula ovyo ovyo. Yangu anafahamu kuna namna fulani. Eti unaniambia wali maharage, chakula cha wanafunzi. Mimi yule mtumishi wa Mungu nimekula sababu wakati wote tulikuwa chini ya sheria. Lazima ule kilichoko. Ugali maharage wa mawese, nagombania toprea. Na sasa hivi nile hivyo. Toprea. Mchote hiyo toprea. Sisi tuliosoma shule za bweni tuna mambo. Tena za jinsia moja ndio matata. Kwa hiyo hekima inapimwa na kazi au matokeo au vitu unavyofanya. Ndio kitu ambacho kilimshangaza huyu mama. Akusikia tu porojo, umetatua mafumbo yangu yote ya mdomo. Alipoangalia vitu, nyumba aliyoijenga, yeye kule kwake hana. Chakula juu ya meza, mboga mia. Na watumishi wake walivyokaa, sema walivyokaa. Yaani kuanzia mfumo, mpangilio kwenye jumba la kifalme walivyokaa. Na kusimamia kwao wangoje wake. Na mavazi yao wanavyovaa. Kumbe kuna mtu anaweza akaja akaingia kwenye kanisa fulani akasema hili kanisa acha niangalie walivyokaa. Ni sali hapa ni sali.
Anakuta mwingine ana marapa, mwingine ana sendo za kuogea, mwingine ana nguo ya 500, kora ni ndefu imefika huko inaizidi shingo. Anasema hapa nimeingia bahati mbaya. Mtumishi, nashukuru ya leo, namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusali na nyinyi. Haonekani tena, maana amejua ameingia bahati mbaya, inabidi aondoke kwa makusudi. Kuna kijana anaweza akampenda binti akasema, ya binti anavyoongea vizuri mbele za watu, alivyo. Siku moja akaja akakuona unavyokula tu, sema huyu hafai kuwa mke wa mtu wa maana, nakula kama mbwa, unakula mara vingine vinageuka, anasema hii takataka unaipeleka wapi? Itaniaibisha. Kisha mengine yote uko vizuri, sema kula sasa, kumekunyima ndoa.